Kichwa kinaniuma, afu mtu anakuja kugonga na mida ya marejesho ishapita. Fanya kama unaona ninavyokuwa ndani, nakuwa mdogo, nakuwa mdogo, sitoki mapema. Na kwangu ukija kuniuliza kichwa kichwa huwezi kuambiwa kama yupo. Ah, nishamfundisha siku nyingi mwanangu.
Ipi ilikuwa kubwa kuliko ambayo wewe unaikumbuka mpaka ukasema da, yule nilimchamba mpaka akiniona huko. Yaani akiniona huko kana kuniona. Nisimulie.
Kuna dada hivi tulikuwa wote kwenye mkopo anaitwa Jasmine. Alituchukua hadi nini Mtasha, alitukuta katika shengesha hiyo. Ndo nilimchamba mtu hatani mpaka nilimkunja. Mtasha akatukuta, alitugumia, yani yeye anapita njia akatukuta. Tukamkunja, yani akatukuta ndo tunapigana, akatuchukua hadi aliturekodi. Ile ndo ilikuwa balaa.
Alichukua mkopo.
Alichukua mkopo, afu hajalipa. Afu mimi ndo mdhamini. Nimlipie yeye na nimlipie mimi. Afu mimi mwenyewe naye sina hela, nilipe marejesho yangu nipe yake. Nilivyomkamata barabarani ilikuwa ndo shengesha sasa. Tulishengeshana hatari. Yaani anavyotaka yeye nataka na mimi ninavyotaka mimi na yeye anataka. Tulikungutana ndo Mtasha akapita akatukuta barabarani. Walijaa watu na nilimjazia watu.
Okay. Siku ya Jumatatu ni siku ya kazi. Kwa mfano ikatokea ukasikia tu pale mlangoni kwako asubuhi mtu anagonga anagonga, afu mwanao akakwambia mama, kuna mgeni anagonga, kavaa suruali nyeusi, kiatu cheusi na shati la mikono mirefu. Kitu gani ambacho huwa kinakuja kichwani au kinaweza kuja kichwani kwako kwa haraka haraka?
Usiulize. Huyu si mwalimu wa mikopo. Sitoki nje kwanza. Kwanza kupuku. Kwanza pale kwetu ukiuliza kupukupu mimi unipati. Yaani kwanza ushasema kavaa nguo nyeupe. Huyu mwalimu wa mkopo natokaje kwanza? Wewe mwenyewe unavyoona natokaje? Siwezi kutoka kupukupu. Najificha kwanza kimya, naangalia kwanza nazingira, nasikiliza mazingira. Na siwezi kutoka kupukupu, ni siku ya Jumatatu, siku ya zoezi la rejesho. Saa ingine ikaja sina, lazima kwanza nijifiche, nijue nani alokuja. Na mimi mwenyewe na kwa roho inafanya pa. Si unajua shengeza marejesho. He, na hela huna, saa ingine umelala kisomeki. Sina bwana, sijiuzi. Alafu nafanyaje? Saa ingine ndio biashara, supu ipo nyomi na ubwabwa upo nyomi. Kichwa kinaniuma, afu mtu anakuja kugonga na mida ya marejesho ishapita. Fanya kama unaona ninavyokuwa ndani, nakuwa mdogo, nakuwa mdogo, sitoki mapema. Na kwangu ukija kuniuliza kichwa kichwa huwezi kuambiwa kama yupo. Ah, nishamfundisha siku nyingi mwanangu.
Ili tatia mtu aone mdomo wako, ni vitu gani lazima kufanyia, vitu gani ambavyo mtu anaweza kukufanyia mpaka akapelekea wewe kuongea, kuona mdomo wako unaongea kabisa?
Yaani kitendo kinachoniuma, aone atake ajue ndani yangu, atake ajue kama simuogopi mtu. Mtu aniseme, asije akaniambia ukweli aniseme, afu yule mtu anaonisema hajawahi kunisaidia hela marejesho, hajawahi kunisaidia hela kula wala kumsaidia mwanangu hela. Afu anakaa ananidiscuss mimi. Yaani iko kitu nakichukia. Yaani utakuta mtu anakaa ananisema hajawahi kunisaidia hata siku moja. Si hela marejesho, si hela kula au hela madaftari au hela nini, sijawahi kumuomba. Alafu kuna kitu kingine kinaniuzi kikubwa mno. Mtu anakwambia unachukua mikopo unafanyia nini? Mbona tukuoni maendeleo? Yaani mara nyingi sana watu wananiuliza hivyo. Alafu namwangalia yule mtu baadaye namuuliza. Namwambia wewe unaniuliza mimi nachukua mikopo nafanyia nini? Kodi ya nyumba unanilipia wewe? Marejesho unanilipia wewe? La kwanza, la pili, kwanza kodi tu na mtoto kusomesha unanilipia wewe, mpaka unaniambia mikopo unafanyia nini? Au kuna mtu anaweza akachukua mikopo akasema naenda kuchukua mkopo, anaeka tangazo. Hiyo ni siri ya mtu. Na huwezi kuchukua mkopo si kama unapenda, unachukua mkopo ili ikusaidie. Mimi nasomesha mtoto, nalipa kodi, naitakiwa kula. Mimi nishakuwa mtu mzima, sina mtu ananilisha, sili kwa baba wala kwa mama. Kwanza baba sina, mama sina. Na wazazi tu waliobakia wazaliwa na mama na baba, lakini sio mama yangu, baba yangu. Na site, hata kama wapo wananitegemea, kuna baadhi wengine wananitegemea. Mfano kama mama zangu wakubwa washakuwa watu wazima, wanapiga simu, kuna michango, mtu kafa, kuna masherehe, kuna sale, kuna vijola kila siku. Afu useme mimi mtu anakuza hela unapeleka wapi? Hajawahi hata kijola cha 6,000 kukununulia.
Okay, kodi unalipa bei gani
Kodi nalipa 50,000 kwa miezi 6.
kwa mwezi?
Mwezi 50,000.
Na una mtoto mmoja ambaye unasomesha
Na mtoto nasomesha.
na unafanya biashara.
Nafanya biashara.
Kwa nini sasa usiachane na masuala ya mikopo na ukafanya biashara ambayo inaweza tu kukusukuma wewe ukalipa kodi na ukamlipia mtoto ada, kwa sababu mtoto ni mmoja sasa hivi kama ulivyoniambia wawili umesema ni wakubwa. Kwa nini usiachane na masuala ya mikopo ukafanya biashara tu?
Unaweza ukaacha, lakini sasa Unaweza ukaacha, lakini kuacha kule bila kitu, mfano unaweza ukasema ukaacha, ukaanza ukasema ukafanya biashara tu hivi, hela ikaliki, sasa unaanza kutumia hivi, lakini ile mikopo kama unawekeza, yani kama ni michezo, unachukua hela yako unawekeza mpaka mwisho wa mwezi. Mfano kama mkopo Momara, unalipa kila siku, mfano shilingi 10,000 unapeleka, 10,000 unapeleka, baada ya mwezi unachukua 500,000. 500,000 ile ukiichukua kama umefikia kodi, unalipa 300,000 kodi, 100,000 saa ingine unaweka akiba, 100,000 unaingiza kwenye msingi, yani unazungusha.
Okay, sana ndani ya miaka 10, yani ndani ya miaka 10 unajua ni mingi sana. Na umeniambia umecheza hiyo michezo hiyo amini ndani ya miaka 10. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya miaka 10 kwa mtu ambaye kweli ulikuwa na malengo unaweza ukabadilisha hata biashara ukafanya kitu kingine. Hii imekaa vipi kwa upande wako? Ndani ya miaka 10 yote ina maana haujapata hata kiwanja, haujapata hata mtaji wa kusema kweli nibadilishe sasa biashara, nifanye biashara nyingine. Haujabadilisha chochote.
Kusema kweli sitaki kuongopa, sijabadilisha chochote. Kwa sababu biashara tunafanya ni ngumu na upati ile hela, sikusema ile ya maana ubadilishe, unajikizi na malengo yangu ni hayo hayo. Unaweza kusema mikopo mizuri, lakini mikopo ni mibaya, lakini utafanyaje? Unaona? Unahitaji nini kampani? Kwa sababu mimi kinachonikwaza, baba mimi, mama mimi. Sina nguvu nyingine. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Lakini ingekuwa mfano mtu au na anaibuka mfadhili anainstili, naacha mikopo, nafanya mambo mengine. Lakini sina mtu wa kunipa nguvu au kunipa mtaji mkubwa, bwana achana na kitu kama hiki. Naacha, kwani nimezaliwa nacho hicho kitu. Lakini bado sijapata ile nguvu au msingi. Mimi sina mtu mfano msingi anipe kama huu. Naacha mikopo, lakini siwezi kuacha mikopo kwa sababu ndo napeleka mwisho wa mwezi nahitajika, naona kama yani mchezo, kwa sababu sichezi mchezo, ile mikopo na pia kama mchezo. Ila ndo hivyo, ukikosa tunazalilika. Tunazalilika tena tunazalilika. Lakini ndo una jinsi. Alafu sijui kama ipo kwenye damu. Hata ukisema ngoja nipange hili nifanye hivi niache, unastukia unakwama, ndo unaenda kuchukua mkopo. Yaani mpaka mtu mwingine anakuambia yule kazoea mikopo yule. Yaani yule anapenda mikopo, hakuna alozaliwa anapenda mikopo. Basi tu ni shida.
Kwa hiyo ulisema kwamba mikopo ikishaingia kwenye damu hauwezi kuacha, ni kama addicted, kwa mfano ni kama addicted ya sigara, si ndio? Kwamba mikopo ikishaingia kwenye damu ni kwamba hauwezi kuacha. Kwa hiyo useme ambao watu wanasema hivyo ni sawa, ni kweli.
Sio kweli. Nakataa.
Kwa hiyo una plani za kuacha mikopo?
Na plani za kuacha mikopo tena nimeichoka, sipati kukwambia.
Una ndoto za kuolewa?
Siwezi kujua Mwenyezi Mungu, hiyo ni siri kubwa. Siwezi kujua. Ndoto za kuolewa ninazo. Akitokea mume mfano au na mwanamume wangu ninayetembea naye akiniambia nioe mikopo acha, nakubali, na ndo yeye source kubwa ni hiyo. Na mimi nataka niache nini mikopo kuacha pia. Nimechoka napumzika. Kwa sababu ndio kama unavyosema, unaweza ukawa na mikopo ufanye chochote. Nataka nijaribu kufanya hivyo. Nimechoka na mikopo. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anataka kukuoa kwa sasa hivi, uko tayari kuolewa na kuachana na masuala ya mikopo kabisa?
So akitokea tu ili mradi nimetokea, hapana. Inategemea afu mimi mwenzako, so mtu aje tu kupu kupu, eti nataka nikuoe, uache mikopo si na nini. Afu mimi mambo ya mara huyu mara huyu sina, unavyoniona. Mtu wangu naye, sio kama sina mtu wangu, mtu wangu naye. Kwa hiyo yeye mwenyewe naye pia hapendi, sema sina jinsi. Saa ingine mpaka najisikia vibaya anavyosikia, kafatwa leo, kafanyaje leo, najisikia vibaya, lakini najikaza tu. Na ananikataza, na yeye hapendi, lakini mimi ndo mfumo wangu kwa ajili sikai naye. Mimi naishi peke yangu na mwanangu, na yeye anaishi peke yake. Mungu akitujalia nitaacha na nitaolewa naye na nitatulia.
Kweli?
Kweli?
Okay, ndio imetokea kwa mfano leo jamaa akakupigia simu akamwambia bwana Tatia, bwana mimi nataka nilete barua hapo nyumbani nikuoe sasa uwe mke wangu. Kwa upande wako wewe kama wewe superstar Mwananyamala, kama naiona harusi yako leo hii itakavyokuwa.
Sipati hata kuongea. Hiyo harusi naona sijui itakuwaje. Siwezi hata kuongea.
Kwa mfano tunazungumzia, kwa mfano ndio imetokea ndo anakuletea barua na anataka kuoe.
Hiyo barua naona
Kutokana na umaarufu huyo tunayemzungumzia hapa, baba mtu tunayemzungumzia, anakuletea barua ya kutaka kukuoa.
Ndio.
Nataka kufahamu kwa upande wako na umaarufu ambao uko nao kwa hapa mtaani, tutaanza na kitu kipi? Tutaanza na kipi kwenye harusi?
Yaani naona itakuwa fagia uwanja hata 10. Fagia uwanja zitakuwa naona 10. Yaani hayo mazawadi, yaani siwezi hata kuongea.
Naona itakuwa kama siku yangu ya kufa. Siwezi nikakwambia kwa sababu naishi na watu vizuri sana. Na mimi natoka kwenye masherehe, nakata vijola vyao, na naenda, nawajibika. Ndo kama unavyoniona, yani mimi kila sehemu, kila popote nilipo nipo. Kwenye shughuli nipo, kwenye misiba nipo, kwenye kwa hiyo ile company na inakuja kwangu, yani itakuwa shughuli kama itakuwa yani tafarani.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Okay, sawa. Ratiba ya ufunguaji wa ofisi yako iko vipi?
Mimi ratiba yangu kuanzia saa 8 ndio nafungua ofisi yangu. Naenda kwenye supu, nikirudi saa 10 nafungua ofisi yangu, na nikifika pale natoa vyombo vyangu nje nini, sina msichana wa kazi wala nini. Ninao wajukuu zangu wa mtaani, wakiweza siku wananisaidia saidia, nipo mtaani pale basi nauza tu supu zangu. Nikimaliza supu nabandika chakula changu cha mchana, ubwabwa nauza, naanza mishemishe yangu. Na watu mtu mwingine anakuja pale nauzia chakula. Bwana nimesikia kuna mkopo sehemu fulani, nimesikia unao wewe. Ndio, au umesikia mtu bwana anataka hela, yani mambo mengi. Mwingine anakuja pale kula na njaa inaniuma na nimekuja kusikia nataka hela riba. Ni mtu fulani anakopesha, ngoja nikakuchukulie. Mwingine mimi nataka nini? Nataka mkopo. Yani iko hivyo. Hea ndo inaanza na biashara ndo inavyoanza kwa umaarufu wangu, kwa ucheshi wangu, ndo inavyokuwa.
Ili mtu apate nafasi ya kupata mkopo mwingine, ili mtu apate nafasi ya kupata mkopo mwingine, huyu mtu anatakiwa awe na sifa zipi anapokuja ofisini kwenu?
Apate mkopo mwingine, yani kama ule mkopo ule, yani ana mkopo afu achukue mkopo mwingine.
Yaani kwa mfano amekopa tuseme 500,000, mkopo unaokuja labda anataka milioni. Ni vigezo vipi ambavyo vinaweza vikapelekea yule mtu kupewa mkopo mwingine mkubwa zaidi ya ambaye amechukua mwanzo?
Mtu akitaka sifa zile ambaye apate, mfano kachukua 500,000 apate milioni, ulipaji wake wa mwanzo unaonekana, analipa vizuri, hajawahi kuchelewesha, hajawahi kuchangiwa, hajawahi kukwaza watu, au kama kachangiwa lakini mwenyewe yupo, jamani mimi nimekuja sina hela, anapewa. Lakini mtu siku 3 hajatoa, watu wamemchangia au kila wiki anamchangia, alafu aje anasema nataka mkopo wa milioni 5 au milioni 1 au milioni 2, hawezi kupewa. Atarudi mkopo ule mpaka atakapokuwa vizuri, atavojirekebisha, atapandishiwa mkopo. Lakini mtu unakuja kama leo uleti, kesho hujaleta, wala amekuchangia, hawezi kupewa mkopo wanaotaka yeye.
Okay, Bi Tatia. Wewe umeishi sana Uswahilini. Nadhani utakuwa na experience kubwa kuhusiana na hili. Kuna mabinti wengi Uswahilini wanakuwa na ndoto za kuolewa lakini ndoa zao hazifiki mbali. Unahisi ni kwa nini mabinti wengi ndoa zao hazina kilomita nyingi, hasa wanaotoka Uswahilini?
Ujue watoto wanatoka Uswahilini hawakai na ndoa waliolewa kwa sababu wengi hawajatu, yani wanaolewa wanakurupuka, sio kwa kupenda. Kwanza wanaenda kumchukua mtoto wa Uswahilini, mwingine hataki hata kuolewa. Anaolewa unasikia ngoja nikakae tu kidogo niangalie, nikiolewa nitaishi. Lakini wengi kwanza wameshazoea kudanga, kuolewa hawataki watoto wa sasa hivi. Tofauti na karne yetu sisi, unalitambua hilo. Wengi wanataka kudanga. Mtu akienda kwa mchati akirudi anakuambia kuna tabia ile, wanakuambia mchati. Mtu anatakiwa akitongozwa akienda kichati naye akirudi 50,000. Kwanza kwa nani anataka kuolewa karne hii?
Mchati ndo yani akienda wakikutana sio?
Mchati kama wewe babu yangu, mfano unanitaka mie, mimi nakwambia una bei gani?
Aha, yani win to win situation. Lazima uwe na kitu ndo upate kitu.
Ehe, na 50. Twende. Sasa kama pale mtu kama wewe umekuja unamtaka msichana, sio kama mimi natoa mfano. Nataka msichana na 50 twenzetu. Unaenda mnachetuana, mfika mnampa 50. Huyu atakubali kuolewa?
Sio rahisi.
Ndio inavyokuwa, ndio maana mwingine hakai kwenye ndoa. Utamchukua mtoto mdogo utamwona mwingiza ndani. Wewe ukiangalia unamwachia 10,000, leo 10,000, kesho 5,000. Akija ibilisi mwenzie ndo anakuja. He, umeolewa bure. Yule mchati wako siku zile yule kaja nimemchetua nimepata 500,000. Yule mwingine sasa anasema ngoja nikae kwenye ndoa nivumilie. Nikae kwenye ndoa mbona mamangu aliolewa. Mwingine ndo anaona kumbe mimi nimepotea, ndo anaenda anaanza vituko ndani. Wengi ndo maana hawakai kwenye ndoa.